Huku taifa likiendelea kuuguza majeraha ya ufisadi katika shirika la NYS, lile la nafaka na mazao nchini NCPB, kampuni ya Kenya Power pamoja na hazina ya vijana nchini, mamia ya Wakenya miongoni mwao mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na wafanyakazi kwenye mashirika yaliyotajwa katika sakata tofauti, hii leo walijitokeza na kumwaga ghadhabu yao katika baraste tofauti hapa jijini Nairobi.
We intend to have this every single Thursday. We are going to be having a campaign online called Red Thursday. Stop these thieves, Red Thursday. Because we cannot just do it one off and stop it. This time round, we are going to be consistent.
Na moja kwa moja wakazunguka katika asasi kuu za serikali, mahakama ya kilele, bunge na kisha kumalizia katika jumba la Harambee anapokaa kiongozi wa nchi Uhuru Kenyatta. Nia yao kuwasilisha mapendekezo kwa njia ya nyaraka kulalamikia jinsi ufisadi ulivyokithiri na kuenea nchini.
Our struggle is against one small elite whose networks have spread around and captured the instruments of power, instruments of governance, and corrupted the way we do business.
Nyaraka za kikundi hiki zikipokelewa katika taasisi hizo zote, ambapo waliahidiwa kwamba matakwa yao yataangaziwa. Jumbe za kuwakabili na kuwakamata wahusika wa ufisadi zikipiwa jeki na gavana wa Bomet Joyce Laboso ambaye alizungumza huko Bomet.
Nobody is a sacred cow. Let everybody carry their cross. I mean, we are looking forward to people getting the services that they require.
Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alidokeza kwamba hataruhusu watu wachache kuendelea kufyonza hazina ya serikali kwa kuiba fedha zinazopaswa kutumiwa kufadhili miradi ya maendeleo ya kuwafaa wananchi. Na baada ya kuwasilisha mapendekezo yao katika afisi ya rais, waandamanaji hao wanasisitiza kwamba lazima sheria ifuate mkondo wake na wote ambao wamehusika wakamatwe. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.